Sasa tunataka tuone IPOA vile sasa itafuatilia kesi ya huyu kijana alikuwa anauza barakoa. Juu nyinyi wenyewe mnasemaga serikali iuagi. Sasa nadhani mumejionea leo na macho. Ikiwa mtu life life, mtu akuuza barakoa. Kwanza mtu alikuwa amesimama. Hata si kukimbia alikuwa anakimbia, alikuwa amesimama. Na ndio nilimwambia Wakenya, hii serikali ikisema ni kufika 2027, sikudanganyi, hii serikali wanani ndio watakuwa wengi zaidi kwa hii serikali. Na ndio unaona wana defense mpaka huyu anaitwa sijui Lagat, ndio unaona wana mdefense hivi. Ndio Kanja akitoka hapo huyo mtu achukue hiyo kiti. Na sikudanganyi wa Kenya, hii gava Ruto anataka kuipeleka kama ya Uganda. Vile maaskari wote wa Nyankole ndio wanakuaga kwa hiyo serikali ya Museveni. Na ndio unaona hapo inakuwaga ngumu sana kutoa Museveni hapo. Juu wote ni Wanyankole, ni kabila yake wote. Hiyo mambo sasa ndio inataka kukuja Kenya. Hiyo mambo sasa ndio inataka kukuja Kenya. Na ina haki hiyo mambo itatendeka. Lakini nyinyi ma Jay-Z naona mko juu zaidi. Hata mnaulio na bado mnaingia kwa barabara. Na ile kitu sasa hata inatuma niumwe zaidi. Sasa mtu kama Baba Ojwang ameona huyo mtu ameuliwa. Sasa nataka kuuliza Baba Ojwang, hizo milioni 2 ulikuwa unachukua, sasa ndio hiyo sasa damu tena imeanza kumwagika. Sasa hata huyo atapewa milioni 2. Na hao watu wakiingia kwa barabara walikuwa wanakuja kufaitia haki ya mtoto yako. Na wewe mwenyewe umechukua hii milioni 2. Hata huyu sasa atapewa milioni 2. Wakenya mkae macho na hii serikali. Na msikuje ogope, msiogope kitu yoyote. Kitu yoyote msiogope. Kama ni kukufa wacha watu tukufe hata sisi. Juu hata sisi sasa hii serikali imetufikisha mwisho. Mtu hayuko kwa mbio. Mtu sio kitu ya mtu ameiba. Mtu alikuwa amesimama kwa mlango ya duka hivi, anapigwa risasi life life. Na sasa hata ningependa Wakenya mchunguze zaidi. Huyo mtu mwenye kupigwa wakuri, huyo mwenye kuuliwa ni mkabila gani? Na huyu mwenye kuuana ni mkabila gani? Huyu mwenye kuuana ni Munandi, hiyo inajulikana zaidi. Huyu mwenye kuuliwa ni Mjaluo, hiyo inajulikana. Kwani ni Wajaluo tu watakuwa wanakufa kwa hii serikali ya broad based? Hamwezi jiuliza hivyo. Vijana warudi watumwe kutoka Kibera wakuja kupigana na hawa vijana wanaandamana. Hai, nyinyi watu ya Nyanza, hebu mrudishe mafikiria yenu nyuma. Nyinyi watu wa broad based tu ndio mnauliwa. Hata huyo ataziko pande huko kwenyu, pande ya Nyanza. Na nyinyi mnasema mko kwa serikali juu ya tumbo ya mtu mmoja. Kwani huyo Raila amekuwa nani? Mnasifu yeye hivyo. Na huyo ndio sasa anatuma hata muuliwe hata zaidi. Leo nimeona Nakuru wameandamana wakipigania Onyango. Mombasa wameandamana wakipigania Onyango. Nairobi wameandamana. Nyinyi watu ya Nyanza hata hamtokai kwa barabara. Nyinyi mnaangalia tu kwa ma TV. Watu wakipigania kabila yenyu. Wanapigania moja wenyu wa broad based. Na nyinyi mmenyamaza tu hapo mnaangalia kwa ma TV. Na ndio nawaambia nyinyi mtakuwa na shida moja mingi sana. Siku ile Raila ataondokea hii kiti, mtakuwa na shida nyingine mbaya sana. Hata huyo ameuliwa bado ni kabila yenu. Kaeni tu chini, watu wakifanya maandamano mujiangalilie. Mujiangalilie. Na mtaendelea kukwisha. Juu nyinyi mnategemea tu mtu mmoja, akimwambia right mnaenda right. Akimwambia left mnaenda left. Hii broad base mtakwishia ndani. Sisi watu wa Central tukitoka kwa hiyo serikali tulikuwa tumeona mambo moja mingi sana. Na nyinyi mnakuja kusema ati sisi tuko kwa serikali sasa hatuwezi nini? Si nyinyi ndio mlipigia yeye kura? Ndio sisi ndio tulimpigia. Na ile kitu ilituma tutoke hapo tunajua ni nini. Na nyinyi mkakuja mkaingia. Sasa mnapakua mavisi yenu. Hebu angalia vile sasa mnaoneshwa kivumbi. Nyinyi mtaona shida sana.
Sasa, what do we do as a country?
I've calculated the days to the next general election. It's about 840 days. Wakenya watavumilia hii masiku zote. Tumechoka kumourn Albert Ojwang. Huu ni mwingine ametuacha. Yaani mtu anapigwa tu risasi hapa papa. And I'm telling you, these people are getting instruction from somewhere. Those three words, order from above. That's the reason they are doing what they are doing. Tutafanya nini Wakenya shwari? Kama ni hospitali hiyo vaccines hakuna. Kama ni mashule, they are collapsing under our watch. Kama ni civil servants, their morale is at all time low. Ask the teachers, ask anybody. What do we do as a country? Tutafanya nini? Tungelilia our neighboring countries. At least they talk to their friend. Our neighboring countries are the ones who are accusing him of funding militias and rebels in their countries. Are even warning us. Our neighboring countries. Hatujai pigana, hatujai kuwa na issue. Now they are accusing our own president for funding militia and rebels in our country. Leo nimeona in our own city kitu watu hawajaiona. The lowest moment for our country. Ati watu waende tu demonstrations za kawaida. Alafu militias wamekuwa armed na miti za jembe, wanapiga watu, wanapiga wazee, mtu hana shughuli anapigwa. Kama upigwi na unachapwa risasi. What do we do as a country? Surely? I think unless you are mad, you can't see that. Hatujaifika hapa. Wenye mlikuwa siku ya Moi mnasemaga ni mbaya, tell us how it was. Because sasa imefika mahali hata unaongea kuhusu nini sasa? Kama ni shule ni hizo, teachers are complaining our education system is going to the dogs. For the first time, parents are staring at their kids. Wamekosa sindano ya polio, something that imejawahi kosa. Ati mzazi maybe ako huko villages, anashindwa sasa atawahi pata sindano ya polio wapi shwari? Now what do we do? Mi nimekaa hivi leo nikafikiria nikashindwa na what do we do? God, kama tulikukosea, God forgive Kenyans. If tulikukosea to deserve this kind of leadership. Sasa hapa ni penye unafika unashindwa na what do we do? 840 days to the next general election. What do we do now? From now until those 840 days, what do we do? Tutafanya nini? Parents wamepanic. Their children wanapigwa risasi anyhow. They are being killed. They are panicking because there are no vaccines. Young parents, wenye wako na watoto shule, they are panicking because they don't know what will happen to exams. Wenye wako na teenagers na millennial gens, they are panicking their children will be abducted and shot dead. What do we do? Hebu mtu aniambie. Because mimi nimefika mahali nikashindwa na what do we do? What will we do now as a country?